Rais Uhuru Kenyatta amekariri kuwa serikali haitaruhusu ufisadi pamoja na matapeli kuangamiza kilimo cha mahindi nchini.
Aidha, naibu wa rais William Ruto ambaye alikuwa ameandamana naye katika mji wa Kapsabet amesema kuwa kuanzia sasa wakulima wa mahindi watakuwa wakisajiliwa rasmi hapa nchini.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumwagiza Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri kuhakikisha wanabiashara matapeli waliolipwa mamilioni ya pesa yaliyofaa kulipwa wakulima wamechukuliwa hatua, Rais ameapa kuwa hatakubali ufisadi kuangamiza kilimo cha mahindi. Kwenye kashfa inayoikaba koo bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB, ukaguzi ulibaini kuwa wakulima gushi walilipwa takriban shilingi bilioni 1.9, hatua iliyosababisha kukamatwa na kushtakiwa kwa katibu katika Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe na maafisa wakuu wa NCPB. Ni hivi majuzi ndipo wakulima wa mahindi walianza kulipwa sehemu ya shilingi bilioni 3.5 ya mazao waliowasilisha kwa NCPB zaidi ya miezi 8 iliyopita. Uhuru amewataka wananchi na viongozi wa dini kushurutisha viongozi nchini kuwajibikia vitendo vyao.
Must speak out because these people are supposed to be your servants. These people are supposed to be working for you, including myself. So we must never fear to speak when we see somebody doing wrong.
Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa sasa wakulima wote halali watasajiliwa rasmi na kutia sahihi mkataba na NCPB kabla ya kuwasilisha mazao yao. Vincent Oduor, NTV.